Jamii inataka, lakini ufanye nini mji uchangamke? Nimepiga 2 in 1. Kwanza nimewaombea dua vijana, lakini it's a content. Hii content imeenda mpaka Kenya. Nimepigiwa na William Tuva. Kaomba content.
Mzazi Will.
Anaitwa nani?
Mzazi Will.
Mzazi Will. Kaiomba content full package. Kwa sababu bado Afrika ni wachache ambao tunaweza tukaja na content. Watu hawezi kuja. Mimi sasa content zangu zinafundisha. Mimi sitengenezi content ucheke, uende mjini ujulikane, lakini kusiwe na faida. Mimi content zangu zina vitu hivi. Faida unapata ndani yake elimu, alafu unakuwa entertained. Kwa hiyo hapa leo nimetoa elimu, nimetoa faida na nikawaombea dua, alafu nimetoa entertainment.
Mwijaku, hii haikupangwa kwamba Juma Lokole aje kwenye hii event yako.
Mimi sikupanga, ndio maana umeona Juma Lokole amegombana na Stani. Stani yuko wapi? Mwite Stani. Stani amepigana nayo. Amemchania nguo Juma Lokole. Njoo hapa. Huyu hapa. Huyu kapigana na Juma, hakupenda Juma kitendo alichokifanya. Na ndio maana ameichana nguo ya Juma imechanika. Lakini niwaambieni kwenye jambo la kheri, mimi niwaambieni kwenye jambo la kheri lolote duniani, ukiona unafanya jambo la kheri lazima kupatikane kwa mashetani.
Kweli kabisa.
Watu ambao wanalana kuja kuharibu kheri. Haya, wewe hutaki mwanamke aolewe, unataka wewe kuingia kwenye ndoa? Yaani wewe mwanaume unakuja na bango, sitaki aolewe. Wewe unatufundisha nini? Unataka uolewe wewe?
DC kwa mujibu.
Tukisema achana kwa mujibu bwana.
Ehe.
Kwa nini kwa gari paka kaniomba radhi?
Kakuomba radhi kwa sababu wewe ndio uliyeandaa hili tukio.
Nimekaniomba radhi nikaambia nisikize Juma.
Ehe.
Hutaki Kajala aolewe. Wewe uko tayari kuolewa na Harmonize? Utaweza kuhimili? Swali langu nimemuuliza hivyo.
Wa kiume yule lakini.
Ndio wewe una sasa mwanaume huwezi kutoka mshipa hutaki mwanamke aolewe. Yaani hutaki kuolewa, unataka uingie kwenye ndoa.
Labda katumwa.
Sasa swali katuma nani? Kabina wasiana Kajala bwana katuma nani?
Hakuna aliyetuma, ndio maana onyesha ushahidi, hana.
Onyesha ushahidi.
Lakini Stani, kulikuwa na ulazima wewe kupigana na Juma Lokole?
Hana ushahidi. Ngoja. Ana haki amtandike.
Hapana, kwa sababu hichi ambacho sisi tumekiandaa, yani yeye anakujaje kuvuruga? Yani unajua yeye amekuja kwetu. Hata ukienda kufungua kesi maana yake yeye ndo ametufuata sisi.
Katufuata sisi.
Sio, umeelewa? Anaanzisha fujo, unataka kuharibu hichi ambacho tumekipanga sisi. Yani lengo lako nini? Aya, wewe hutaki mwenzio aolewe. Aya, unataka aolewe nani sasa? Basi uolewe wewe.
Yeye. Sasa najua ataweza kumuhimili Harmonize?
Stani ni rafiki wa Kajala pia.
Sasa sisi Kajala, sisi na shemeji yetu.
Mimi nikikwambia nimeongea naye Kajala jana. Jana nimeongea naye mara mwisho.
Sisi shemeji yetu.
Hata leo asubuhi pia nimeongea na Konde. Mimi ni marafiki wa wote wawili. Sio, umeelewa vizuri?
Na walikuwa wameridhia nyinyi mfanye hivyo.
Sisi tunaombea dua, tunawatakia mema.
Sisi tunakuja tunasema tu, yule si katokea wapi? Sisi tunakuja tutaanza tu kufanya.
Sisi hatuwezi kurupuka.
Bango lake umelisoma kwamba Kajala amesema hataki show.
Sio Kajala, ni yeye, ni yeye.
Kajala, yule ni yeye.
Kwa ni yeye ndo ameandika.
Kama sasa unaongea na Kajala, mimi ampigie simu Kajala hapo kwamba Juma amesema bango litoke.
Sasa kitu kingine nakuja waandishi niwaambieni. Tunajua tabia za Juma. Nani asijua tabia za Juma? Kila mtu anajua sifa yake.
Tabia gani yani? Tabia gani?
Si mwenzetu.
Ya umbea.
Sio mbea, si mwenzetu. Kwa hiyo mimi na
Yaani anamaanisha
Kwa maana
mimi niliwahi kumuonya Harmonize.
vipi yani hatujaelewa hapo.
Huu karibu wakati upo uchafuni, huu karibu unaweka watu wanasema umemharibu huyu. Sasa leo Harmonize katoka uchafuni, yule anang'ang'ania awepo katika familia. Na mimi nilimwambia Harmonize, achana kuweka karibu kila mtu. Madhara yake ndo haya. Sasa jisikie mtoto kiume anataka kuolewa yeye kukaa. Sasa najiuliza kwa moto wa Harmonize na mawezo anayofanya, ataweza kuhimili?
Mwijaku hajasema anataka kuolewa yeye.
Hapana, anataka.
Sasa kama unapinga mwenzio asiolewe, unatakaje?
Wewe hapana, wewe ngoja kabisa.
Hajaandika hivyo.
Wewe ngoja. Kajala na namba zangu.
Anazo.
Nakuuliza Kajala na namba zangu.
Mimi sijui.
Ndio na chat naye na nawasiliana naye. Mpaka ananiambia Mwijaku, hivi unaenda kufanya nini? Nakwambia naenda kuombea dua, una mikosi.
Lakini Harmonize anasema yeye hajui hili jambo, amekupigia simu upokee.
Ndio hataki kujua dua. Siwezi kupokea simu yake. Naenda kufanya dua, dua sio matangazo. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Yaani siwezi kusema na kuombea dua, naweza kusema na kuombea dua.
Kwani ngoja nikuulize, tulichokifanya hapa sisi ni kibaya.
Pengine
Sio kibaya.
Sasa kwa nini sasa inataka
Pengine bango ndio limekuwa.
Haijalishi ndio sababu hawa wanapendana wote hao. Wanatudanganya tu sisi. Wote wanapendana. Kwa hili na uhakika anapokea simu za Harmonize za nini sasa hivi?
una huo uhakika? Kwa maana wanazungumza.
Vizuri.
Na sio mara moja wala mara mbili.
Vizuri wanaongea. Jana usiku ametoka kumwambia anakwenda Ikwiri nini?
Lakini DC Kajala tuliona katika reality show yake alisema
Ni
ya lini hiyo
kwamba yeye
content ile, ni kazi ya lini?
kwanza? Kwanza ya lini?
Ile ni kazi pia. Ile ni kazi. Sasa kama unaniambia nikaigize, ile ni kazi. Ile ni reality TV show, unatakiwa utengeneze malipo hela ya mtu.
Anapata sintofahamu. Kajala alisema hawezi kumsamehe.
Sasa unasema hivyo.
Ajabu.
Wewe matusi wangapi mnaambia Mwambino anifunge?
Wewe kuna watu ambao ulisema hujawasamehe, hujawasamehe mpaka leo.
Nyie naulizeni, wangapi mnaambia Mwambino anifunge nyie?
Na si huyo hapo anatamba DC.
Sio sisi, ni wengi wao, sio sisi, sio sisi ambao tuko hapa.
Wengi, wao ndio. Mbona anifunge?
Aristotle alisema kwamba wewe unachafua brand yake.
Na nitaendelea kuichafua brand ya Mwambino mpaka naingia kaburini.
Kwa nini?
Nimeamua, ndio sehemu yangu ya kazi.
Hajawahi kukufuata labda uache hizo.
Athubutu kunifuata aone.
DC, neno moja kwa Juma Lokole kwa kitendo cha hovyo alivyotufanyia.
Kwanza mimi nikwambie, Hii inaonyesha kabisa vijana ambao wanapenda content, they are wanatakiwa wa wake up, waamke, usitegemee content ya mtu usafiri nayo. Create your own. Tengeneza mrija wako. Yaani siwezi mimi kuja naona naiga, tengeneza mrija wako. Kaa, waza jambo, washirikishe wahusika, tengeneza kitu. Usikurupukie katikati kupata content. That's nonsense. Lakini mimi si mlaumu sana. Njaa, maisha, watu wanapigika sana.
Kwa maana Juma amekifanya kile alichokifanya kutokana na njaa, hana pesa.
Si kaja pale na timu yake ya kipindi chake ile.
Ametoka juzi China ujue, na amefanya harusi ya dada yake jana kama sikosei.
Nisikilize, haijalishi China. Unauliza taarabu Pemba. Kaja pale na kaja na grupu zima la kipindi chake, haujakiona?
Na mpunga umetunzwa mwingi sana. Wamekuja kumsupport labda mwenzao.
Ni sio kumsupport mama.
Content hizo.
Walishapewa warning letter, hamna content.
Mwijaku, huenda kweli Kajala kamtuma, labda kama unawasiliana naye umpigie.
Hakuna, nisikilize. Hakumtuma. Mimi hapa ninakwambia.
Unaweza kumpigia Kajala.
Na siwezi kumdhalilisha Kajala mbele ya watu.
Kwa mujibu wa maneno ya Juma anasema hivi, Kajala akasema ataongea na mwanasheria wake kwa ajili ya kuwafungulia kesi kutokana na kutumia picha yake.
Na mimi nitamfungulia kesi Juma kuja hapa sehemu hii, nimeilipia gharama, nimegharamia kuja kufanya uharibifu. Milioni 30 kuandaa kichote. Kulipia ukumbi, kutengeneza bana, kulipa
Lakini
Jukwaa, muziki.
Peramio Sound, milioni 30 anayo.
Kwa hiyo umekubaliana?
tukitazama Juma alichokifanya ni kutokana na kupewa taarifa. Yeye kaja kama kuleta ujumbe hivi.
Sasa swali, ameleta ujumbe, amekuja kufanya fujo. Wewe kama mwandishi wa habari,
Amekuja kufanya fujo.
wewe nakuuliza,
Kwa mujibu wa wewe
Wewe mbona ujibu unamwangalia mwenzio?
unamuuliza wewe ndio mwenye swali. Kwa mujibu wa Juma, kaleta ujumbe kaja kufanya fujo.
Ajaje
Mwisho na bango anaangalia alivyovunja.
amekuja kuleta
Mwijaku.
Ngoja aone na bango, ngoja.
ujumbe.
Wakati unajibu
Amekuja kuleta ujumbe.
Bango limevunjika hili.
angalia ile bango. Wakati unajibu ile swali lako, angalia na bango alivyofanya. Haya, ameleta ujumbe, amekuja kufanya fujo.
Amekuja kufanya fujo.
Jibu.
Amekuja kuleta ujumbe.
Ah!
Fujo zimetokea kati. Hivyo vitu huwaga vinatokea.
Tani ndo alompushi kwamba asishike
Unakwepa. Anakwepa.
Hivyo vitu
Hawa
Yeye alikuwa anataka
bango.
sasa hawa ndio waandishi, hawa ndio waandishi tuliokuwa nao.
kutoa.
Hawa ndio aina ya waandishi tuliokuwa nao.
Let's say DC Lokole kaja kaleta habari lakini kwa njia isiyokuwa na amani.
Wanakwepa. Huyu yupo vizuri. Swadakta, huyu hapo mwandishi.
Wewe una akili, wewe unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Tamika hotel.
Hot Drop. Tamika kutoka Hot Drop.
Una 10,000?
Utanipa namba yako. Hot Drop. Ni mwandishi ambaye amenyooka. Tunataka waandishi wanyoke. Dunia sasa hivi tunataka waandishi wanyoke kama huyu. Kwa hiyo niwaambie tu, sisi tutaendelea kusema na niwahakikishie kuna watu watakuja kufunga midomo. Harmonize na Kajala, they are back together.
Tayari wamerudiana.
Nakwambieni they are back together. I'm telling you guys.
Mimi natoa hii ahadi, wasipooana niwekwe pale uwanja wa Taifa, kila mtu anipige mawe.
Upigwe mawe.
Wasipo pale
Usiseme hivyo.
Haya maneno yako, lakini
Taifa, Kajala na Harmonize wasipooana, niwekwe Taifa, niwekwe Taifa pale katikati.
tunarudi kwenye Simba na Yanga.
Yaani iwe kama stand day kabisa au kifo day. Niwekwe pale katikati.
Kifode.
Watu wanipige mawe mpaka nife pale.
Stani, una uhakika na hilo ambalo unalizungumza?
Tuna uhakika.
Narudia hii mara mbili. Kama naye ataungana na mimi tutaka.
Jana ulisikia performance ya Harmonize jana ulisikia?
Nilisikiliza lakini sio yote.
Alizungumza kitu gani alichokisema?
Sio yote, sikusikiliza yote.
Basi tafuta sasa. Una ubaya umeona mwandishi?
Wewe ndo huyu mwandishi ndo nakwambia.
Wewe ndio anakuambia mwandishi uko shalo, fanya research. Jana kasema kwenye stage pale yeye na bibie ni wakufa na kuzikana.
Maneno tu hayo, hata mimi naweza nikasema nampenda.
Sasa basi sasa kama mtu anaongea unasema maneno, mimi nitakubishia wewe mwandishi? Yaani mimi naongea hiki ni ugali, mwenyewe nimesema nimeshiba ugali, unasema hao ni maneno. Mimi inabidi nikuache hapo. Siwezi kushindana na mwandishi sasa. Yaani nakwambia mwenyewe mhusika kasema kapanda kwenye stage watu zaidi ya 10,000 anaongea hivyo, unaniambia ni maneno. Mimi tena siwezi kushindana na wewe. Maana wewe tena umekaa kwenye sehemu ya ushindani ambao mimi sipo huko. Mimi nafuata taratibu.
Maana ana kitu chake anachokijua.
Una kitu chako unakitaka na kuna kitu unachokitaka.
Na inakaa upendi mahusiano yake.
Upende mahusiano yako, na hiyo tabia sio nzuri. Kwa ndugu zangu waandishi, niwaambieni tu, nyinyi nitawafunga midomo.
Sio nzuri.
Nitawafunga midomo wale mwaka unapopinduka. Haifiki Valentine's Day.
Soda.
Haifiki Valentine's Day. Mimi ninachokipigania Harmonize akifa sana atajisahau kwenye dini.
Ndoa tunayo.
Ndio ninachokipigania, ndio nimemuita ustazi. Yaani akipenda sana atasahau dini, utajikuta ataingia hivi karibuni tu.
Which is good.
Mimi ni Muislamu, mnamuona Harmonize anaingia madhabahuni. Nyinyi mnafikiri sisi Waislamu tunapenda?
Sio mara moja wala sio mara mbili, anaingia sana.
Sisi Waislamu sio kama tunapenda. Anaingia madhabahuni kutwa kucha. Sasa kwa nini akae karibu na mashehe? Ndio maana mimi nimefanya dua. Kwa sababu unavoenda, unaenda, unaenda, mwisho unahamia. Tabia inaleta mazo.
Yeah.
Ndio maana napambana biidhnillah. Kwa ndugu zangu na nyinyi mkikao ombeni dua kapo hii. Wapo pamoja tayari, ila waingie kwenye dini.
DC, serikali haina dini katika industry ya sanaa. Kwenye sanaa kuna dini, si ndio?
Sitaki, nataka Kajala badili dini.
Wataka Kajala badili dini.
Nataka Kajala ya Muislamu tupige goti.
Lakini kumekuwa mara wa kadha kuna baadhi ya viongozi wakubwa pia ni Waislamu lakini wanashiriki katika madhabahu mbalimbali, tunaona wanakwenda na kutoa.
Yes, kushiriki sio dhambi, ila kwenda, unajua kuna kule kushiriki, kwenda mara kwa mara kisa unajikuta unamsindikiza.
Mara kwa mara.
Wakati uko na Poshi alimpeleka Poshi kanisani, uongo kweli? Au mjaona?
Ndio.
Sasa zile tabia na Poshi, mbona hatujawahi kuona Poshi, hatujawahi kumuona Poshi akimsindikiza Harmonize msikitini Ijumaa?
Aliwahi pia kumpeleka Kajala kanisani.
Penzi ilikuwa bado.
Sasa ndio tunapambana sasa hapo. Ndio maana sisi tumefika tunaomba dua.
DC, kwa kuongezea, sikukatishi. Endapo labda Kajala na Harmonize watakubaliana kama unavyosema, sio habari ngeni mjini kwamba hawa watu wanataka kusameheana kwa ajili ya nusura. Sasa itakuwa labda Kajala anasema yeye tuishi kama mseto, Muislamu na Mkristo, lakini nitakapoamua tutafunga ndoa ambayo ni ya dini.
Sasa hapo si ndio hatukitaki. Ndio hiyo tunapambana aingie kwenye dini. Harmonize 2025 hatutaki azini. Zinaa inamfanya namrudisha nyuma, kuna muda nuru inaondoka.
Bila kukosea, DC, Kajala ni Mkatoliki. Wakatoliki wamekuwa ni watu wenye misimamo sana.
Hakuna
Sijajua umejipangaje kwa shemeji yako kwa ajili ya kumshawishi na kuweza kuwa upande sawa na Warajabu.
Penzi lina nguvu. Azidishe kiuno. Hitaji kiuno nao.
Sasa uone pia anaweza kutumia kiuno chake kumvuta kwenye upande wa dini ya Kikristo.
Hapana, kiuno cha mwanaume kina raha yake. Mimi yule pale Mchaga nimembadili dini. Alikuwa mama yake alikuwa ni mhasibu wa kanisa. Alivyobadili dini anatakiwa mama yake aachie vyeo vyote. Lakini alisema nitabadili. Mtaji nini? Mtaji nini?
Uno.
Kodi si ulikitumia kiuno.
Vizuri sana.
MWIJAKU, ili tukio lako limefanikiwa kwa sababu dua imepita.
Ndio.
Lakini mwishoni Juma kaja. Pengine umepanga kuja na jambo lingine.
Dina Hayati. Dina Hayati.
Dina Hayati.
Dina Hayati.
Dina Hayati.
Tutakuwa na Harmonize Konjoni, tutakuwa na Harmonize. Hatujui atakuja na nani. Hayati.
Hatujui.
Hatujui atakuja na nani.
Leo hii.
Kiswahili.
Malaika kama
Sasa hatujui.
Ila nimekuja kutoa taarifa Dina Hayati.
DC ni kama karibu
Ndio maana tunawaambia kuna haya inasema usukutu wa masakata jifauka jiji.
Maana yake nini?
Ajua hatujui, sisi tumwachie Mungu sasa.
MWIJAKU
Stadi mwinjilisti wa Kiislamu. Anajua neno
MWIJAKU, hamna tukio lingine ambalo pengine tutarajie mtaliandaa tena kwa ajili ya Harmonize na Kajala?
Tunasubiri sasa maelekezo. Hiki tumefanya tuone dua inafanya kazi. Yaani dua ikifanya kazi ikiitika sasa kinachofuata
Na hakuna, labda nikwambie, hakuna mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu akawa na mwisho mbaya.
Hata siku moja.
Hata siku moja. Kwa hiyo kwenye hili litatiki.
Amen.
Dua imepigwa pale na Sheikh Mazinge. Nisiwafiche, mmezoea kuja leaders kuaga. Leo mmekuja leader kuwaombea watu dua wako hai. Naambieni lillahi rasuli. Jumapili ya leo na mvua imenyesha tumeloa hapa. Niwahakikishie mnakwenda kuufinya ubwabwa. Na Kajala sikio nitambia msute Juma Lokole.
Asije aje kufanya nini?
Niachie tamu yangu. Unaitaka wewe, uipa wewe. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, kwanza waandishi niwashukuru sana.
Kabisa.
Asanteni, jambo letu limekuwa kwa ukubwa sana. Watu walikuwa wanajua tunadhihaki, tunafanya utani. Sisi hatufanyi utani, tuko serious na hivi vitu. Niko serious na maisha ya Harmonize. Ndio maana mtu ukimgusa Harmonize umegusa mioyo yetu. Sisi hapa ni die hard fun. Tunataka mwakani 2025 kwa Harmonize kuhusiwe na zinaa. Zinaa mwachie Mwambino, ndio maana anafeli kimuziki. Kwa hiyo sisi tunataka yasiwe mtu wa zinaa afanikiwe.
kabisa,
Niwashukuru ndugu zangu.
Asante.
Asante sana.